Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea story ambayo inahusu familia ya Diamond Platnumz. Kama unakumbuka siku ya jana, kiukweli ile posti ya Jaguar ilishtua watu wengi sana. So watu walikuwa wanasubiri kuona ni namna gani ambavyo familia ya Diamond Platnumz inaweza ikachukulia lile jambo kwa uzito kiasi gani. Na ni kweli kwa kinachoonekana na kinachoendelea katika mitandao, lile jambo liliwatouch kiasi kikubwa, kwa sababu kama ambavyo unajua, anayemjua baba wa ukweli ni mama. Sasa wao wamepewa mtoto, lakini kuna baba mwingine ambaye ameanza kujitokeza, na ni story ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu kwamba ni damu yake. Kwa hiyo kile kitu kiukweli kiliwachanganya. Na Esma ameoga mvua ya matusi, ametukanwa sana siku ya jana baada ya kumposti yule mtoto, na lakini siku ya leo pia wameonekana kama kuwa upande wa Zari sana, tofauti na upande wa Hamisa, kitendo ambacho kimeonekana lile jambo la Jaguar liliwakera. Na hata kama ungekuwa ni wewe, unajua unafahamu kwamba hii ni damu yetu, alafu anapatikana mtu mwingine anakuja anaanza kuingiza habari zake, kiukweli lazima kwanza ushtuke and then ujifikirie kwa nini anakuja kumposti huyu mtoto, na undugu naye anamposti kwa sababu gani? Au haya maneno ambayo huwa yanasemwa katika mitandao kwamba ni mtoto wake yaweza kuwa ni kweli? Kwa nini siku zote akufanya hivyo? Alafu sasa hivi mtoto wetu ameanza kukua, ndo anaanza kumkaribia. Kwa hiyo kile kitendo kiukweli kama binadamu lazima tu ungekereka, si ndio? Esma alichokifanya katika kumuishi birthday Dylan, caption ambayo aliandika ilizua mjadala, ikaleta maneno mengi sana. Lakini mbali na hilo, siku ya leo wameonekana wote kuegemea upande wa Zari, kitendo ambacho kimeleta kama mkanganyiko, na hata watu wakasema kwamba Hamisa, angalia unakoelekea huku kuna mambo yataharibika. Yaani kama una uwezo wa kumpigia Jaguar simu mwambie atulie tu, na hata kama angeweza angefuta hiyo posti, kwa sababu kama anataka kuharibu mambo. Mimi nikasema okay, wacha tuone kitakachotokea na nini ambacho kinaendelea. Kiukweli story imekuwa kubwa sana, na hapa ni baada ya Esma kuweza kumposti yule mtoto wa Hamisa siku ya jana, na caption ambayo aliandika ni kama ilileta utata hivi, kwa sababu aliandika caption fulani ambayo kama ilikuwa nzito. Yaani unajua namna ambavyo aliandika, yani najiuliza kwa nini ameandika hivi? Yani imekuwaje? Leo anasema huyu ni mtoto wa kina Mobeto, sio mtoto wao. Na maana yani huyu Dylan ni mtoto wa kina Mobeto, sio mtoto wao kina Esma. Haya, wacha tuone. Aliposti picha mtoto wa Hamisa na kuandika kwamba happy birthday toto ya kina Mobeto, maisha marefu yenye baraka tele, afu akamtagi pale Dylan, zawadi ziko njiani zinakuja. Yani ni posti ambayo kiukweli kila mtu anajiuliza why ameweka ile tena kwa kuweka mwandiko fulani wa kukoleza kwamba happy birthday toto ya kina Mobeto. It means kwamba ni mtoto wa kina Hamisa, yes si mtoto wao. Unajua shangazi ni baba, na Esma na Diamond Platnumz wao ni ndugu kabisa, kwa sababu mama yao mmoja. Anaanza kuzaliwa Esma, anakuja Diamond Platnumz. Sasa kama wewe ndio baba, tunasema shangazi ni baba, alafu unamwandikia mtoto happy birthday toto ya kina Mobeto, unaleta maana gani? Jambo ambalo baadhi ya watu wakaanza kumshushia comment pale na kusema mkubali mkatae, huyu ni mtoto wa Jaguar sijui nini. Kwa hiyo comment zikawa nyingi kweli, na ile moja kwa moja ikaonekana kama imewakera, na ndio maana Esma ameona ili kuepusha maneno kwamba hajamuishi birthday mtoto aandike toto ya kina Mobeto. Lakini Queen Darleen alimposti akasema happy birthday my uncle, akameishia vile Auntie Queen anakupenda. Lakini katika ile post ya Esma comment zilikuwa nyingi. Mtu mmoja alicomment akasema mtoto pekee mwenye baba mzazi Kenya na baba mlezi Tanzania, da ogopa sana mwanamke akitaka fame ujinga wote anafanya. Ilikuwa ni comment ya shabiki kwamba mtoto pekee mwenye baba mzazi Kenya lakini pia mwenye baba mlezi Tanzania. It means kwamba eti baba yake ni Jaguar yuko Kenya na baba yake mlezi ni Diamond Platnumz yuko Tanzania. Kitendo ambacho watu wakasema wewe naye wali reply comment yake karibu watu 115 na reply ile comment kwamba wanamshambulia kwa matusi. Mwingine alicomment akasema ati caption inatufokea, toto ya kina Mobeto sio toto ya Watandale, kwa hiyo unamkana leo mtoto wenu. Mtu mwingine alicomment akasema he, toto ya kina Mobeto tena, si ni mtoto wenu huyu? Mwingine akacomment akasema kwani sio wa kwenu dada, mbona unasema toto ya kina Mobeto? Mwingine alicomment akasema kwa mbinde sana. Yaani kiukweli inavyoonekana Diamond Platnumz anamiliki Tiffah pamoja na Naseeb Junior tu. Ya alikuwa ameandika vile. Mwingine akasema ndio maana yake sasa, wacha we. Hatimaye mmeamua na nyinyi kumwaga ugali, kwa Jaguar amemwaga mboga, wao wanamwaga ugali. Sasa kuna mtu mwingine comment akasema kwa hiyo sio toto yenu, hebu usitufokee, badili haraka hiyo caption uliyoandika, huyo ni mtoto wako. So watu wakawa wanachukia kuona namna gani ambavyo Esma anasema yule mtoto ni mtoto wa kina Mobeto, not kwamba si mtoto wao. So kile kitendo baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba sio poa, hata kama Jaguar ameposti vile, wewe ni auntie, huwezi kujua, Hamisa ndiye anaujua ukweli.
Nani baba sahihi wa mtoto, na ndo maana hawezi kuwadanganya. Alafu mtoto mbona anaendana na kaka yako, why unasema toto ya kina Mobeto tena kwa sababu post ya Jaguar? Kwa comment zikawa nyingi sana, lakini kwa upande wa Mama Diamond Platnumz hakuweza kumposti yule mtoto. Yani siku moja imepita, lakini Mama Dangote hakuweza kumposti yule mtoto. Bado ameendelea na msimamo wake ambao unajulikana ni kwamba hampendi, sijui watu wanasemaga hivyo, mimi hatufahamu. Lakini hata mume wake sasa safari hii Uncle Shamte hajamposti yule mtoto, wakati mwaka jana alimposti. Sasa sijui mwaka huu ameambiwa ukimposti utanijua mimi ni nani. Watu wanasema hivyo kwenye mitandao eti, hey, Uncle Shamte amepewa mkwala, posti huyo mtoto nikuonyeshe. Unampostije? Huyo mtoto sio wa mtoto wangu. So baadhi ya comments zikawa zinasema hivyo. Lakini tena kwa upande wa Esma siku ya leo akaja kumposti Nillan, akasema kwamba hivi unajikutaga nani Prince Nillan? Yaani ulivyotokelezea alafu unajikubali, ila unajua we ndio number 1, akawa ameandika vile. So baadhi ya comment pia zikaenda pale kucomment, watu wakasema ni mtoto Ivan, tena bora hata yule wa Hamisa. Yani kiukweli comment zimeendelea kuandama hii familia kwamba yule ni mtoto wa Jaguar, huyu ni mtoto wa Ivan. Yani kila mmoja amekuwa akicomment hivyo. Watu wanaambia mtoto wenu ni mtoto wa Tanasha pamoja na Tiffah. Sasa je, kama Tiffah naye sio wake kwa mnavyosema sasa? Sababu sisi tunajua Diamond ana watoto wanne, lakini mara mnamtolea Nillan sio wake, mnamtolea Hamisa sio wake. Basi sasa na Tiffah na Tanasha mseme sio wake, wakati ndio watoto wake wote wanne. Kwa waja wamekuwa na maneno mengi kiukweli. Lakini pia haikuishia hapo. Leo ndio siku Zari amefanya party ya mtoto wake Tiffah. Kama unakumbuka Prince Dylan amezaliwa tarehe 8, alafu Tiffah amezaliwa tarehe 6. Kwa hiyo wanazidianaga kama siku moja. Kwa hiyo Zari pia aliamua siku ya leo ndo afanye party ya mtoto wake. Kwa hiyo kwa Zari kule kumenoga, mapicha, maposti kama yote. So Mama Dangote akaamua kwenda kuposti baadhi ya zile post za Zari, akimaanisha kwamba yeye anamkubali Zari, au mambo yenu kujifanya mnataka kunilazimisha nimkubali sijui huyo mtoto wenu, mimi simkubali hata kidogo. So kwa upande wa Mama Dangote amekuwa akiposti vitu vya Tiffah, na kuna posti moja alimposti Tiffah akasema kiboko ya Nasibu kichwa Latifa Princess Tiffah pacha wa Bisandra, kama ameandika vile. Na nyingine akaja akaposti Nillan akiwa amependeza, ile picha ambayo aliposti Esma, na posti picha kama nyingi hivi Mama Dangote, afa akaandika hapo sasa Nillan ndipo Uncle Shamte anakuzidi kete kwa kuchukulia mke wako, pozi huna mume wangu, akawa amemtagi pale Uncle Shamte. Uncle Shamte akaja comment akasema na meno pia hana. Zari akaja comment akamwambia una wivu tu, akawa amemtania vile Uncle Shamte. Mama Dangote akaenda kucomment pale akasema ni kweli Mama T, Uncle Shamte ana wivu kabisa, kwa kama vile wanaonyesha namna gani ambavyo kwa Hamisa pia imefanyika party jana, lakini mbona hawajaenda kwa Hamisa au hawajataka kuposti picha za mtoto wa Hamisa, wako busy wanaposti za Zari. It means kwamba kile kitendo kimewakera kuona kule. Mama Dangote kuishia hapo, akaja akamposti mtoto wake Diamond Platnumz, kuna picha mpya amepiga, alafu akasema nikuite Latifa au Tom kaka mdogo Nasibu, akawa anauliza kwamba amuite Latifa au kwa sababu anafanana na Tiffah, anafanana na mtoto wa Tanasha ambaye wanamtaga Tom kaka mdogo yule Naseeb Junior. Diamond Platnumz akamjibu niite la Tom, kwamba achukue ile la kwenye Latifa and then Tom kule achukue ile Tom kama ilivyo, amuite la Tom. Mamake akamjibu au wote. So inaonekana kwamba Mama Dangote anataka kumkera tu Hamisa, na kinachoendelea it means kwamba kwa sababu hamkubali yule mtoto moja kwa moja, na kilichotokea jana kimewaumiza. Esma alivyoona anashambuliwa matusi mengi, aliamua kuja kurudi kumposti mtoto wa Hamisa na kuandika, oho, huku nako kumenoga, Dylan naye kapanda farasi. Jamani, jana ilikuwa siku ya furaha, watoto wetu wote mko happy. Asante kwa mama zenu kwa kuwakuza na kuwalea vizuri. Mnajua auntie love you all, kwamba auntie anawapenda wote, yani Tiffah pamoja na nani, pamoja na huyu Nillan. Kwa kama ameandika vile, watu wakasema okay, wacha tuone, lakini wameamua kujitoa kimasomaso baada ya kutukanwa sana. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kiukweli. Moja kwa moja kwa kilichotokea upande wa Jaguar ni kama inaonekana kimewakera familia, ingawa sidhani kama inaweza kuwa kweli tu yule mtoto ni wa Jaguar. Yani yule mtoto ukimtazama tu unamuona ile midomo ya baba yake, unajua yani ni Diamond mtupu. Kwa hiyo muda mwingine hizi stories za kwenye mitandao zinakuwepo tu ili kunogesha mambo, lakini katika uhalisia na ukweli mama ndiye anayetambua baba wa mtoto halisi ni nani. Kwa hiyo tumwachie Hamisa. Na mimi sidhani kama Hamisa anaweza kumbambikizia Diamond mtoto, kwa sababu anajua ni mtu ambaye ana pesa, muda wote anaweza kwenda kupima DNA. Unajua sasa wanabambikizwaga labda mtu ambaye unajua kwamba hapa ni pango pakavu tia mchuzi, kupata ile pesa kupima DNA ni mtihani. Sasa huyu DNA pesa anayo, ataenda kupima, unambambikizaje mtoto? Sidhani kama hii kitu inaweza kuwa kweli. Kwa hiyo ni baadhi tu ya story ambazo zinaendelea, na yaweza pia kuwa labda Hamisa na Jaguar, kwa sababu Hamisa na Jaguar ni kweli wameoa kudate, hilo jambo liko dhahiri, walikuwa wapenzi, so ameamua tu kumuishi birthday yule mtoto. Au mwanzoni labda Hamisa aliwahi kumwambia Jaguar kwamba ule ni ujauzito wake, kipindi kile Diamond ameukataa. Mimi na natufahamu kuna mengi sana ambayo yanaendelea na ya kujiuliza maswali ambayo ukiyafikiria kwa muda mwingine kama unakosa majibu, lakini yote ni yote tu muachie Hamisa. Lakini ambacho mimi kuja kufahamisha ni hicho, kiukweli familia imeonekana kama kuchafuka kwa sababu leo wameamua kumkomesha Hamisa. Hakuna hata mmoja kwenye ile familia ambayo ametokea kwenye party ya Dylan. Wakati mwaka jana Esma alimtoa mtoto wake Taraji akaenda wakasherekea nani kina Uncle Shamte wakamposti wakafanya nini, mwaka huu amemnunia kabisa. Kisa nini posti jamani? Mambo ni mengi, muda hautoshi. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu, zidi kuyafahamu mengi ambayo tutaendelea kukuletea hapa. Nikwambie tu asante, asante sana, na nikutakie wakati mwema. Kwa heri.